Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi tukiwa naye Daktari Michael Maru ambaye ni daktari wa mifupa na misuli, pia ni mtaalam na mpasuaji wa viungo hivyo. Daktari, kabla ya kwenda mapumzikoni tulikuwa tunazungumzia vile vyakula ambavyo unapaswa kula ili kuepuka ugonjwa huu wa gout. Je, kuna vyakula ambavyo unaweza kuepuka ili usipate ugonjwa huu?
Okay, ngoja niseme kuna vyakula vinaleta ugonjwa wa gout. Tuanze na hizo. Na kwanza kabisa tumesema ni ile nyama tunaita red meat ama nyama nyekundu. Ni ile nyama ya mbuzi, ng'ombe, kondoo na nguruwe. Hizo nne ndio tunaona zinaleta hiyo purine, zile tulikuwa tunasema kemikali inaitwa purine ambayo inaleta ile asidi ya mkojo. So mtu akipunguza hizo huwa gout inaondoka pole pole. Lakini ngoja niseme kwa ile mtindo wa maisha pia ni kitu ya maana sana, because unajua mtindo wa maisha inachangamkia hii gout sana. Gout ni ugonjwa wa zile groups zinaitwa lifestyle diseases, na kwa mara kwa mara tunaona na wale middle class, wale ambao wako na mali kidogo wanaweza nunua nyama na pia wanaweza kunywa pombe, because lazima pombe ikuwe hapo na hii red meat ili gout ikuje. Hizo tatu zinapelekana hivyo. So mtu akikunywa pombe alafu akule ile nyama tunasema red meat, ikifika pale kwa mwili, kwa damu inakuwa kuna uric acid ama ile asidi ya mkojo kwa damu, alafu kuna pombe kwa damu. Zote zinaenda pale figo, pale kwa figo. Na kwa binadamu asilimia 67 ya uric acid hutolewa kwa figo. Lakini hiyo kwa kawaida kama wanyama kama ndege inakuwa ni the other way round, inapelewa kwa hiyo uric acid inatolewa kwa mfumo wa mmeng'enyo, ile digestive system ya ndege. Sasa kwa binadamu ikifika pale kwa figo, kukiwa na pombe na ile uric acid, uric acid huwa inashikiliwa, pombe inatolewa na figo. So hiyo uric acid inaenda ikiongezeka kwa mwili, inafika kiwango ambao mwili lazima ijue vile itafanya na hii uric acid. Ndio inapelekwa pale, inaganda, inatengeneza zile tofai zile za kiwiko ya mkono na pale kidole gumba inawekwa hapo.
Na mtu akisema basi ataacha pombe na aendelee kula nyama, atapunguza hatari ya yeye kupata hii gout?
Kabisa kabisa. So lazima ikuwe hivyo. Either uache pombe ama uache hiyo red meat. Vyakula vingine vinaleta gout ni zile tunaita maharagwe nyeusi. Inaitwa black beans. Kwa lugha ya mama mboga ni njahi.
Njahi.
Yes.
Njahi inasababisha gout.
Maharagwe pia iko na zile purines kule ndani. So kuna watu wanapata, lakini hao
Hawali nyama na hawanywi pombe.
wanakunywa pombe lakini hawakuli ile red meat, lakini wanapata hiyo. Ingine ni zile nyama za tumbo kama maini, matumbo, hizo pia kukula figo yenyewe, hizo zinaleta pia. Alafu mboga inaweza ongezea hiyo risk ya gout ni spinach. Ile mboga inaitwa spinachi, mithili ya mchicha, unaona ile mchicha, hiyo pia inaweza leta gout.
Hiyo inaletaje gout? Maana kwangu mimi nimekuwa nikijua kwamba ukila mboga za majani ni kama unasaidia mwili wako
Pia ni vizuri hivyo, lakini kuna zile mboga zinasaidia ile process ya kutengeneza zile purines, zile zinaleta uric acid. Hiyo tu, hatusemi mtu asikule hiyo, tunasema ukiwa kuna hizi risk factors zingine za pombe, red meat, alafu ongeza hiyo, sasa unaweza pata gout. Lakini kumbuka miaka ile uko nayo Mashirima, wewe usiogope, huwezi pata gout. Ni hiyo miaka hapo mbele, na kwa kawaida nimesema wanawake wapati gout. So sisemi watu wasikule mchicha na wasikule spinach, wakule, lakini hiyo ni risk kwa vipimo yao.
kwa vipimo yani. Na mazoezi je, yanasaidia?
Muhimu sana kwa sababu tunajua gout huletwa na uongezeko wa uzito na pia kutofanya mazoezi. So tuna encourage wafanye mazoezi na pia wakunywa maji mengi sana. Tunasema 3 liters a day za fluid. Niambia mtu mmoja hivyo akasema lita zake kama lita 2 zinatoka kwa pombe. Sasa haizi saidia. Sio pombe, tunasema ile maji akunywe ili iweze kupata hydration, na hiyo pia husaidia kutoa uric acid ama ile asidi ya mkojo inatoka kwa mwili. So inaosha kidney.
Alafu kuna vyakula zinatoa ile sumu kwa damu, zinaitwa antioxidants. Ni kama kina vitamin C na vitamin B6, matunda kama parachichi, ile matiti, ile kama machungwa, tikiti maji, hizo akina hiyo aina ya machungwa hiyo inasaidia sana kutoa hiyo uchafu kwa damu.
Na kwa wale ambao wanaweza kuuliza, mtu akiwa mjamzito ana hatari ya kupata ugonjwa huu?
Hapana, hapana, kwa sababu tunasema wanawake hawapati wakiwa katika ile period ya reproductive age, ile tunaweza ya uzazi, kwa sababu ile homoni inaitwa estrogen inasemekana inasaidia sana wasipate gout. Kwa hivyo wakati wa mjamzito hiyo estrogen inakuwa juu, hatujasikia mama kuna hiyo gout akiwa katika hiyo hali.
Na hii gout wakati ambapo inaathiri mifupa au viungo, pia meno yanaweza kuathirika, maana meno yanaonekana pia yako katika yanaweza kuwekwa katika fungu moja na mifupa.
Okay, ngoja niseme kuwa gout haiathiri mifupa hata kidogo, inaathiri maungio ya mfupa, zile joints. Kwa hivyo ipelekwa, inakuwa pale katika ile joint zinaitwa synovial joint, inaingia hapo ndani na haiguzi mfupa, inaguza joint yenyewe. So meno haiwezi guzwa kwa sababu meno iko na calcium, yes, lakini haina joint.
Na kama unatoka katika sehemu ambapo mazingira yako ni tofauti na mengine, je, mazingira yanaweza kuathiri ugonjwa huu? Maana kuna sehemu ambapo kuna baridi zaidi ya sehemu nyingine, wale wanaotoka maeneo hayo wanaweza kuathirika zaidi na magonjwa kama haya?
Haya, na kuelewa kabisa, kuna aina ya zile nisema baridi yabisi ama arthritis ambayo inaletwa na baridi. Ile tunaita osteoarthritis, sio gout. Osteoarthritis ile ya uzeeni, na hata hii rheumatoid, wakati kuna baridi wanapata maumivu. Sasa huwa tunawaambia wakati kuna maumivu wavae socks ama wavae vitu za kuweka kuwe na joto ili wasipate hiyo. Lakini gout haihusiani nao. In fact gout, umenikumbusha story hapo pale Northern Bypass. Kuna daktari rafiki yangu huishi hapo. Niambia kama Jumamosi ili afternoon hivi anapata wazee wameketi baada ya kazi wanaburudika hapa, wameweka nyama choma, wako na pombe, na pale ameketi kuna kastuli hapo. Kumbe hiyo stuli imewekwa hapo ili gout ikifika apate kuwekelea miguu juu, atoe socks aweke juu kwa sababu ya uchungu, ipigwe na upepo hivi baridi ikuje, kwa sababu gout huwa haiendi sambamba na joto.
Uchungu ukizidi.
So lazima ikuwe katika baridi. So gout haiko kwa hiyo.
Naam, na kuna namna ya kupunguza yale maumivu ambayo yanatokana na ugonjwa huu?
Yeah, kunayo. Tunaanza na zile madawa zinaitwa NSAIDs ama non-steroidal anti-inflammatory medication. Ni kama zile akina Brufen, inaitwa diclofenac. Hiyo hupunguza maumivu. Alafu sasa kuleta ile gout, ile uric acid ama asidi ya mkojo chini, ni sasa hiyo madawa nisema allopurinol na inaitwa Febuxostat.
Na mtazamaji, tunazidi tu kufuatilia maswali yako yanayoingia hapa kuhusiana na magonjwa yanayotokana na misuli na mifupa. Kama una swali lolote, nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Sema na Citizen. Tukirejelea magonjwa mengine ambayo yanahusiana na mifupa, hata tutazidi tu kuangalia gout, nitasoma maswali hayo kuhusiana na kama unatoka sehemu kama za Nakuru kwa mfano, yale maji ambayo wenyeji wa eneo hilo wanakunywa kwa wengi huathiri meno. Je, huathiri pia mifupa?
Hapana, kwa sababu ile ni ile inaitwa fluoride, hiyo inaingia kwa meno, lakini kwa mifupa haina uhusiano na mifupa.
Naam, bila shaka mtazamaji, tutaendelea kutegea wanahabari wetu ambao wako katika maeneo mengine. Naarifiwa kwamba Crispin Otieno anaungana nasi hivi sasa kutoka Kisii. Crispin, hujambo? Tueleze kuhusiana na athari za mifupa na misuli kwa wenyeji wa eneo hilo.
Na Mashirima, tayari niko na mmoja wa wale ambao ni watu maarufu maeneo haya ya Kisii ambao wanashughulika Na masuala ya kutibu magonjwa ya mifupa wakitumia mbinu za kienyeji ama madawa ya kienyeji, na niko naye mmoja hapa atatuambia naitwa nani, alafu kwa sababu madawa yake naona ameyaweka chini na tutakuwa tukiyaangazia. Hebu tuambie unaitwa nani, alafu hii leo tunazungumzia kuhusu jinsi ambavyo unavyotibu magonjwa ya mifupa. Kwanza tuambie unaitwa nani na unapata madawa yako ya wapi?
Mimi kwa majina ni Evans Onchari Moracha. Kwetu ni Kiamabundu hapa karibu na Kisii Town. Huwa nashughulika sana na madawa ya kiasili katika magonjwa mbalimbali mengine ambayo yanashindikana kwa hospitali. Sana sana huwa sijapanda haya madawa kwa sababu sana sana huwa tunatembea kwa misitu ya karibu karibu hapa na mbali, na hapo ndipo tunapata miti ambayo inasaidia watu wetu sana katika magonjwa mbalimbali yakiwemo hayo ya mifupa.
Hebu tuonyeshe tu, tunaona umekuja na madawa kadhaa hapa, tuambie jinsi ambavyo unatibu magonjwa ya mifupa, ni madawa gani ambayo yanatumika na ni vipi ambavyo unavipata?
Sana sana huwa nashughulika na magonjwa kama arthritis, magonjwa kama ulcers, magonjwa kama mengi ambayo yanakumba wanawake sana sana katika mambo yao ya reproductive system kama UTI, mambo ya miscarriages ya mimba, wale ambao saa zingine wanapata mimba ambazo zinakuanga ectopic, huwa sana sana huwa nawapea dawa ambazo zinaoza vizuri ndio wasije wakapata hayo madhara ya ectopic.
Hebu kwanza tuzungumze kuhusu magonjwa ya mifupa, unazishughulikia namna gani?
Sana sana huwa tunatafuta miti ambayo tunagonga gonga, halafu tunapea watu wanakunywa. Sana sana kuna zingine ambazo tunatafuta zinachemshwa, watu wanasugua mahali wanasikia vibaya, na huwa wanapata majibu mazuri wakisikia mzuri kutokana na hizo hizo miti pasipokuwa na zile za hospitali.
Alafu dawa hizo zinajulikana namna gani? Zinaitwa namna gani kwa labda kwa lugha ambazo unaelewa zaidi?
Sana sana huwa nazijua kwa lugha ya Kikisii, zingine sizijui, lakini najua kazi ambazo zinafanya. Mojawapo ambayo ninatumia sana ni hizi ambazo kwa Kikisii tunasiita mokeroge simba. Huwa saa zingine tunachemsha, watu wakikunywa, zinaosha damu, zinaosha figo, zinapea watu appetite ya kukula vizuri, zinatengeneza joints na watu huwa wanasisikia mzuri kuliko vile wangeenda hospitali. Na hizi shida za mifupa sana sana mingi zao nilipata kama sina vile nimefanya kazi, zinaletwanga na watu wakishakula nyama zaidi. Huwa saa zingine nyama zingine ng'ombe zina zikigonjeka, madaktari huwa wanatunga sindano, mtu akiona zingine zimelala chini asitaamuka sana, wanapeleka kwa butchery zinachinjwa, alafu watu wanakula. Huwa magonjwa mingi ambazo mpaka zingine ni kansa zimetokea pande za hiyo kukula nyama ambayo saa zingine sio mzuri. Sana sana tukiwapea hizi miti huwa zinapunguza makali ya ile madawa ambazo zimetungwa kwa ng'ombe, na mpaka ndio watu napata sasa wanapona vizuri. Sana sana hizi shida huwa zinashika wamama ambao wamefika miaka 45, wakifika menopause, kutokana na zile madawa ambazo walikuwa wanatumia za family planning, huwa zinaleta shida mingi sana kwa mama. Joto, joints hawezi enda msalani kama hajakubwa, wakienda ni kulia, nikiwapea hizi miti huwa naona matokeo mazuri.
Alafu kama hii hapa dawa ambayo umebeba mkononi, tuambie mtu ama mgonjwa anapokuja kwako na anazibondabonda kisha anakunywa ama anafanya namna gani?
Huwa anaweza ponda ponda halafu anakunywa, anaweka maji anakunywa kama glass moja ama 3/4, ama saa zingine anaweza chemsha tena anapima kwa hiyo kipimo, ama anaweza anika achome halafu anaramba jivu. Hiyo pia inaweza fanya.
Asante.
Hatari zake ni kama wamama wengine ambao wamekuwa Kwa mpango wa family planning, akitumia sana huwa zinaharibu family planning kwa sababu huwa zinaoza damu kwa mwili. Sasa lazima siondoe kizuizi chochote za family planning katika mwili.
Asante sana. Na Mashirima, ulivyosikia hapo ni mmoja tu na wa wale ambao wanasaidia wenyeji kutoka maeneo haya ya Kisii kuhusiana na magonjwa akitumia njia za kiasili ama dawa ambazo anazipata kutoka misituni kutibu magonjwa ya mifupa. Kwa hivyo tutakuwa tukiachia hapo tena. Mashirima, kwako studioni.
Naam, shukran Crispin hapo kutoka kaunti ya Kisii. Daktari, umeona yule akielezea mitishamba ambayo inaweza kusaidia, na pia mtandaoni naona kwamba wanasema malimau yanaweza kuwa tiba ya gout.
Yes, hiyo ni ukweli. Nimesema kuna ile matunda inaleta zile antioxidant na nikasema zile ziko na high levels ya vitamin C inasaidia katika ugonjwa wa gout.
Na kwa wanawake unasema wanawake hawezi kupata gout, lakini kuna mmoja hapa anasema kwamba yeye kuna wakati mwingine ambapo kidole chake cha gumba ni kama kinafura na anahisi uchungu. Je, hii inaweza kuwa gout?
Kwanza kabisa kupata uvimbe pale katika dole la gumba pale chini inaweza letwa na ugonjwa wa kisayansi inaitwa hallux valgus. Hiyo sio gout. Ni vile especially kwa wanawake wale wanavaa high heels, vile viatu zile, kwa sababu ziko pointed pale chini zinafinya vidole, wanaanza kupata ile kidole gumba inaanza kuelekea na nje. Anapata uvimbe hapo katika hiyo miungo hapo ya joint hapo. Sasa anapata uchungu, lakini sio gout. Hiyo ni deformity inakuja kwa sababu ya ugonjwa inaitwa hallux valgus.
Na pia kuna wale ambao wanafanya mazoezi, wakati mwingine unapata huo uvimbe unatokea sehemu hiyo, unasababishwa na nini?
Unasababishwa na ile inflammation ama kufura ndani ya hiyo joint. Hasa kama zile mazoezi za kurukaruka ile ambayo unaruka na umekanyanga na hiyo kidole kubwa. Hiyo inaletwa na hiyo ugonjwa.
Bila shaka. Pia haya maumivu hutokea sana sana usiku. Kwa nini?
Kwa sababu wakati baada ya kunywa pombe, inakuwa hivyo, wanakunywa pombe, wanakula nyama. Sasa hiyo pombe inaenda ikiongezeka, ile maximum level ama ile kiwango ya juu inafika usiku wakati ameshamaliza ile alikuwa anafanya. Hapo ndipo uric acid inakuwa highest, inapanda kabisa. Lazima mwili ifanye igande ili iweze, kwa sababu itaharibu figo. Uric acid ikiongezeka sana inaweza haribu figo. So lazima ipelekwe hapo. Sasa hapo ndipo inawekwa. Ukiwa na activity, damu inacheza kwa mwili, uric acid inazunguka, lakini sasa ukiketi hapo ndipo inawekwa. So wanaamka usiku na uchungu sana.
Na kuna wale ambao wanasema ukinywa maji sana hata zile ule uchafu ambao uko kwa mwili unaosafishwa na figo huwa unapungua. Je, hata kama unakula nyama kwa wingi na pombe, ukinywa maji kwa wingi unaweza kupunguza hatari yako ya kupata ugonjwa?
Na unaweza punguza kabisa na ikuwe ya level ambao hutapata hiyo gout. Lakini kumbuka nisema chanzo kuna ile urithi pia. Nisema kuna wale ambao wako na ile predisposition ama inheritance inapeleka karibu na hiyo gout. So hata wakifanya hiyo yote bado wao hupata. Lakini wale ambao hawana hiyo, wakunywa maji, uric acid inatoka, hao wanakuwa sawa.
Naam, mtazamaji, nataka tuangazie kwengineko ambapo nadhani Michael Mutinda. Naam, naarifiwa tupumzike kidogo, tutarejea hivi punde baada ya mdusuko mrefu.